Gani msikilizaji, popote pale ulipo, ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo tunakutana katika kipindi kizuri, kipindi cha ushuhuda, na ni kipindi ambacho tunakuwa na mtu ambaye anakuja hapa ndani kwa ajili ya kuweza kuelezea ushuhuda wake, mapito yake, ni mambo gani ambayo ameweza kuyapitia kwa ujumla katika maisha yake, na hata yakaweza kutengeneza ushuhuda ambao anaweza akatueleza hapa ukawa fundisho kwa watu wote. Basi wasaa kama huu hapa huwa tunapata nafasi ya kuweza kusikiliza ushuhuda kama huo. Na katika siku ya leo tunaye binti hapa ambaye yeye ana ushuhuda mkubwa, ushuhuda mkubwa tu, na ushuhuda huu una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza anaelezea jinsi ambavyo aliweza kutumikia nguvu za giza baada ya kuwa ameweza kuchukuliwa angali bado mtoto mchanga kabisa kabisa. Akiwa mtoto mchanga, yeye aliweza kuchukuliwa na akaenda kuishi katika ulimwengu wa giza huko ambako amefanya kazi nyingi sana, ameshiriki mambo mengi sana yasiyompendeza Mungu. Lakini je, aliwezaje kwenda huko? Nani alimpeleka huko? Na alitambuaje kwamba ni yeye yule? Maana katika ushuhuda huo anaeleza kwamba aliondoka akiwa ni mtoto mchanga, alipoteza maisha akiwa mtoto mchanga, lakini baada ya miaka 24 akaweza kurejea akiwa mtu mzima kabisa. Ndugu zake waliwezaje kumtambua kwamba ni yeye? Ilikuwaje akarudi nyumbani? Yote hayo ataweza kuelezea katika sehemu ya kwanza ya ushuhuda. Lakini pia sehemu ya pili ya ushuhuda inaelezea jinsi ambavyo aliweza kumpokea Yesu Kristo, nani ambaye alimuongoza sala ya toba, ilikuwaje rahisi kwa yeye kuweza kuokoka ama kulikuwa na ugumu gani yeye kuweza kuokoka, na kwa sasa anamtumikia vipi Mwenyezi Mungu. Yote yatafahamika hapa kwenye ushuhuda huu. Kwa hiyo tutaangazia sehemu zote, sehemu ya kwanza katika mapito, ushirikina na mambo kama hayo, lakini sehemu ya pili baada ya kumpokea Yesu, sehemu ya wokovu, aliendelea vipi na maisha yake, aliingiaje huko. Yote hayo tutayafahamu iwapo utachagua kusikiliza ushuhuda huu katika siku ya leo, ambao utakuwa na sehemu hii ya kwanza. Tutaanza alafu tutaendelea kadri muda utakavyoturuhusu. Nikushukuru sana na nikukaribishe tuweze kwenda wote hadi tamati ya kipindi hiki. Na mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto mwalimu, niko tayari kabisa pamoja na mgeni wangu hapa studio. Nitamkaribisha na tutazungumza. Kama na wewe una ushuhuda, kama una shuhuda unayemfahamu anaweza akashuhudia, namba yangu ni ile ile ya kunitafuta hapa studio. Nikukaribishe sana msikilizaji, naomba tuende wote hadi tamati ya kipindi hiki. Karibu sana.
Asante.
Tuanze kwa kujitambulisha jina. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Sara Christopher.
Sala, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Usoke, kijiji cha Ugala, wilaya ya Urambo.
Usoke, kijiji cha Ugala. Sawa, basi nikukaribishe ili uweze kutueleza. Kwanza kabisa utaanza kutueleza kuhusu historia yako, na moja kwa moja tutaelekea kule ambako matatizo yalianzia na vyote vile ambavyo unavikumbuka. Karibu sana.
Asante. Mimi nilikufa kwa hali ya kutatanisha. Kwanza nilikuwa dunia tofauti na hii ambayo nipo sasa hivi. Unaona?
Hebu tuanze kwanza, wewe ulizaliwa wapi na kijiji gani kama unakumbuka?
Kijiji Kuihala, kitu kama hicho, Kuihala hii. Vile alikuwa ananiambia wazazi wangu. Maana kaburi langu lipo Kuihala pale, kama unapasikiaga. Kuihala ndo lipo kaburi langu. Ndo nilizikwa pale, ndo walinipeleka siku ya kwanza pale nilipofika kuona wazazi wangu. Walinichukua wakanipeleka katika kaburi langu, nikaenda kuliona, nikalishuhudia. Ndo waliniambia kaburi lako ndo tulikuzika hapa.
Okay. Na unasema kwa sasa una miaka
27.
27. Okay. Sawa. Hebu sasa tuende moja kwa moja utueleze ilikuwaje na kwa ujumla hadi ukawa kufikia hatua ya kuweza kufariki.
Mie nilikuwa sehemu moja inaitwa Kuzimu. Sasa sijui kama ni kuzimu ya mwanadamu, mimi najua tu ni kuzimu. Umeona? Nilikuwa kule nilikuwa nikifanya kazi.
Kule uliingiaje? Unaweza ukakumbuka hapo?
Maana kule nilikuwa na kitabu, nilikuwaga na kitabu kinaelezea maisha yangu, jinsi nilivyoanza kuchukuliwa. Pindi nilikuwa nikiwa mtoto mdogo wa miezi 4, alikuja nyoka mkubwa mweusi aina ya swila wanaita.
Nilikuwa nimenyanyuliwa na mama mdogo. Ghafla yule nyoka akamuona mama. Mama tu peke yake, na wakati walikuwa watu wengi walikuwa wamekaa pale wanasukana. Mama akaanza kuwaambia, nyoka huyu hapo anataka kumgonga mwanangu, ambaye sisi tulikuwa mapacha wawili, ambaye ni mimi sasa alikuwa anataka kunigonga yule nyoka. Wakawa namuuliza nyoka yuko wapi? Huyu hapo. Wengine hawamuoni, anamuona peke yake. Yule nyoka alikuwa ameinua kichwa chake juu ya kichwa changu. Yule nyoka. Sasa yule nyoka alivyoinuka akaendelea kupiga kelele, mama anasema nyoka anataka kugonga mtoto wangu. Yule nyoka alianguka chini na kuanza kukimbia na kupotea ghafla. Baada ya siku kama 3-4 hivi ndo nikaanza kuugua. Nikaugua, nikaugua, akanipeleka Kitete. Kitete nikaongeza maji na dripu za damu. Ndo hali yangu ikaendelea kuwa mbaya. Ndo hapo nikawa nimepoteza maisha kwa hali ya kutatanisha.
Hapo ukiwa mtoto mdogo hapo.
Wa miezi 4. Nikapoteza maisha pale, ndo akabaki pacha wangu. Na yeye pacha wangu akawa analialia, akawa analia, akawa analia. Mwishowe na yeye akafa na yeye kwa mazingira ya kutatanisha. Yule nyoka ambaye alikujaka pale akainua kichwa chake na kutaka kunigonga, ndo aliyenichukuaga nikiwa mtoto mdogo. Yule nyoka nilivyoenda kule, yani yale alikuwa nimeeleza, nilivyoenda kule yule nyoka akaenda kubadilika akawa ni mtu. Yule nyoka yule akabadilika. Alivyobadilika alikuwa na vichwa vitatu. Hapo sasa nilikuwa mimi mwenyewe najitambua jinsi nilivyoanza kujitambua mimi. Yule nyoka, kulikuwa na nyoka wa vichwa vitatu ambaye alinipa madaraka, akanipa cheo, akaniambia na kukabidhi kundi lako ili hapa uwaongoze hawa watu kila sehemu utakapotaka wewe. Kwa sababu pale walikuwa wamenigeuza, yani nikawa yani na mimi, yani na roho ya kinyama, yani ya kutokujua wazazi wangu wako wapi na nimezaliwa wapi. Nikakabidhiwa.
Hapo ulipojitambua ulikuwa kama una umri gani baada ya kujitambua ukiwa huko?
Yani nilikuwa sijitambui, yani nilikuwa nayakumbuka tu hayo mambo hayo nilikuwa nayafanya. Nayakumbuka yote, lakini nilikuwa sijitambui nipo sehemu gani. Umeona? Na nilikuwa sijui watu wanazaliwa au wanaishishije. Yani mimi jambo la kuzaliwa nimelijulia huku huku. Huku huku duniani ndio nimejua kama watu wanazaliwa. Sasa nikaendelea sasa kufanya uharibifu. Nimeendelea kuwa nipo kule, akaniambia wewe na kukabidhi kiti hiki hapa, na kukabidhi na hiki kikundi, yani kitengo cha kwangu mimi. Hawa watu uwe unawaongoza kutumia uharibifu sehemu mbalimbali, ajali au kwenda kuchukua watu na kuwafuata kuja kuwatumikisha kazi huku, alafu mnawarudisha. Nikakubali, nikawa naendelea kufanya hizo kazi. Pindi hicho na mimi nipo kama vile jini yani. Na mimi nipo kama vile pepo. Nikaendelea kufanya zile kazi, nikawa na watuma wanaenda kufanya huo uharibifu, yani ambao ni majini wenzangu. Tukaendelea kuwa tunafanya uharibifu sehemu mbalimbali. Kuna ajali nyingi nyingi tu ambazo nimezisahau nisababisha mie. Kuna ndugu zangu wengine ambao niliwaua mie bila kujijua ni kina nani. Maana nilikuwa naambiwa kwamba hapa tuna ndugu zako ambao umewachukua we mwenyewe kwa mikono yako, na wewe hatuwezi kukupa ufahamu wa kujua umezaliwa wapi, kwa sababu tulikuchukua ukiwa mtoto mdogo. Ndio maana tumekukabidhi hiki kitengo. Mtu ambaye anayechukuliwa akiwa mtu mkubwa hatuwezi kumpa hiki kitengo kama tulichokupa wewe, kwa sababu wewe umechukuliwa mtoto mdogo, huwezi kujua umezaliwa wapi na hujui mambo yote ya duniani. Na hata tukikupa hiki kitengo huwezi kutoa siri za duniani kwa sababu ulichukuliwa ukiwa mtoto mchanga. Sawa, nikaendelea kuishi katika mazingira hayo. Naishi tunafanya mambo ya ajabu ajabu huko kuzimu. Tunachukua watu, tunaenda kuwala nyama, yani vitu vingi, tunasababisha maajali, tunatesa watu. Ni kwa sababu nilikuwa sijitambui.
Kwa nini mlikuwa mnafanya hayo? Ama kwa nini huko mkiwa huko mnakuwa mnafanya hayo mambo?
Tulikuwa tunafanya hayo mambo kwa sababu nilikuwa sijui ni nini ninachokitenda. Ndio maana kuna mengine nayaeleza hapa, kuna mengine nimeyasahau, naongea ambayo ninakumbuka sasa hivi. Maana ni vitu vya ajabu ajabu vile ambavyo nilikuwa navitenda. Na sasa hivi ni siku nyingi, vingine nimeanza kuna kuvisahau kwanza. Sijui tu, yani nikikaa bado nazidi kukaa kila siku zinazidi kwenda, nazidi kuyasahau mengine. Na siku zingine hata nikianza kuwaelezea watu, ghafla yale maneno yanapotea, yani yanapotea kabisa, yani nakosa pa kuanzia. Hata hivi tu nashangaa yani kueleza hivi. Siku zingine waga yanashindwa kabisa, hata mtu akianza kuniuliza ilikuwaje we mpaka ukao umekuwa hapa, nashindwa kabisa kuwaeleza. Ni kwa neema tu ya Mungu. Nikawa naishi, nikawa nakaa kule kuzimu, nafanya mambo ya ajabu ajabu. Nilikuwa malikia wa kitengo changu. Nilikuwa natumia, yani nilikuwa natumia kwa usafiri wa nyoka au vile vimbunga vile vikubwa. Kuna mijusi ile mikubwa inakaa juu ya kwenye mawe, au natumia, kuna kitengo kingine cha misukule, yani ni watu ambao mnawachukua afu mnaenda kuwa, yani mnawatuma wenyewe, wanakuwa wanakaa juu ya mti kwa ajili ya kuteka watu wanaopita barabarani na kuwanyang'anya uhai wao na kuwaacha wanaenda, alafu baada ya siku ngapi, yani mnakuwa mmechukua uhai wao, wanakuwa hawana akili vizuri au wanakuwa na mambo ya ajabu ajabu, kumbe mmeshawachukua tayari.
Na ni watu wa aina gani ambao mlikuwa mnawachukua? Ni yoyote tu yule ambaye mlikuwa mkimuona, ama kuna watu ambao mlikuwa mnawalenga?
Ni mtu yoyote yule ambaye tulikuwa tukipenda sisi wenyewe.
Na kuna watu ambao mlikuwa mnashindwa kuwachukua, ama kila mlikuwa mnajaribu ilikuwa inawezekana?
Kuna wengine tulikuwa tunashindwa kuwachukua kwa sababu walikuwa wanapenda sana kulitaja neno la Yesu.
Ambao walikuwa wanataja jina la Yesu, kwa hiyo mlikuwa mnashindwa.
Tulikuwa tunashindwa hata kuingia ndani mwao, tulikuwa tunashindwa. Nimeendelea kukaa kule, nimeendelea kukaa kule. Sasa nikawa nasikia kama vile naitwa, yani kama vile farakano fulani hivi naitwa. Sara njoo. Sasa nikiangalia mtu ambaye anayeniita simuoni. Sara njoo, nasikia tu Sara njoo, sioni mtu anayeniita. Sasa Sara njoo, nikawa najiuliza Sara njoo, afu inanigusa kabisa. Wakati huo sijitambui kama mimi ni binadamu wa namna gani, lakini kama vile inanigusa, na jina langu nilikuwa silijui. Sasa Sara njoo ni jina la nani hili? Yaani ukiwa unasikia Sara njoo yanatokana kama vile malumbano fulani katika kile kikundi ulichonacho, kama vile mtikisiko fulani hivi, mnashindwa kuelewana. Unasikia Sara njoo, Sara njoo, yani mnaanza kugombana nyie kwa nyie mle ndani, mnaanza kugombana. Sasa kugombana hivyo, kumbe watu wa huku duniani ndio walikuwa wananitafuta mie kwa kuniita jina langu. Ndio maana hata nilipotoka kule wakaniambia kwamba walikuwa wananiita kwa jina hilo. Nikawa nasikia Sara njoo, Sara njoo, na watu wengine tulitoka kama vile watu 6 hivi. Wengine wapo Kahama kule. Nilienda siku moja nikawakuta, nikakutana nao, nikawajua. Wengine wameshakuwa kabisa mataila kabisa, wanatembea yani nguo wamebeba kwenye mabega. Kuna mwingine tena yupo Tabora anaitwa Daudi. Huyo Daudi ndo tulitoka naye. Sasa nilivyosikia hivyo Sara njoo, nikajikuta kama vile nimepigwa na kaupepo fulani hivi. Nikaona mwanga. Kwanza pale nilikuwa nasikia Sara njoo, kulikuwa na ukuta mkubwa ambao yani si kulikuwa na giza kule, hamna mwanga. Kulikuwa na ukuta mkubwa kabisa, yani ambao hamna mfano ule ukuta ule. Hata nikawa nasikia Sara njoo, Sara njoo, ghafla nikaona mwanga umetokea. Nikaona mtu mkubwa amenishika mkono, ambaye ni yule mtu yani ambaye tulikuwa tunafanya kazi naye. Akanishika mkono. Nikaanza kumuuliza, unanipeleka wapi? Twende, twende, twende. Sasa nijikuta nipo kwenye majumba mazuri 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 mazuri. Nikamwambia hapa nipo wapi? Wakati huo ufahamu kidogo umenijia.
Nimejiona kama na mtu na mimi ni mtu, lakini sio wa kawaida. Ni watu lakini sio wa kawaida, ni warefu, wana kucha ndefu. Na mimi nilikuwa hivyo hivyo. Ndo akanishika mkono, akanyoosha fimbo yake. Tukaanza kwenda, tukaanza kuondoka, tukaanza kuondoka.
Ni nani huyu ambaye alikuwa anakupeleka?
Tukafika. Alikuwa anaitwa
Aha, naye alikuwa ni mmoja kati yenu kule ambako mlikuwa. Okay.
Alikuwa ni mmoja kati yetu kule tulikuwa tunakaa. Tukaendelea sasa kwenda, tukaendelea kwenda, akasimama na gari yake. Akaniambia hivi, wewe tumeshindwa kukaa na wewe. Hatujui sababu ni nini. Tunakukabidhi, nakukabidhi hii fimbo. Nakukabidhi fimbo hii uende nayo. Popote utakapoenda hii ndio itakayokusaidia. Ni fimbo nzuri, imechorwa maua, alafu na kitambaa cheupe kina maandishi, na kitabu kikubwa kina maandishi, alafu ndani kimeandikwa Kiingereza tupu na maandishi ya ajabu ajabu. Nikamuuliza hiyo unanipa manini? Akaniambia chukua, na pete kubwa ambao yani hata mfano hamna. Pete nikaichukua, akaniambia vaa, nikavaa. Akaniambia fanya hivi, akaniambia ninyoshe vidole vitatu, vingine ni vikunje, nikavinyosha. Akanivisha ile pete. Akaniambia haya, nenda kwa heri. Alivyotaka kutoweka akaniambia ngoja nikusaidie. Akajigeuza tena akawa mtu wa kawaida, yale makucha kucha yale yakatoka na zile nywele zikageuka zikawa nywele za kawaida. Akanipeleka kwenye kazi moja hivi, akaenda kuniombea. Akajigeuza yeye, akajifanya kama ndugu yangu. Akaniambia ndugu yangu huyu hapa namtafutia kazi. Unamtafutia kazi yeye. Hiyo kazi ilikuwa ya kuuza supermarket.
Ina maana hapo ulitokea ilikuwa ni sehemu gani sasa hiyo?
Sikumbuki kabisa yani.
Lakini ulipaona ni tofauti na ambapo ulikuwa mwanzo.
Yes. Ni tofauti.
Utofauti wake ulikuwa ukoje?
Kwa sababu kulikuwa na majumba mazuri, kulikuwa na watu wa kawaida, sio kama kule nilikuwa mie. Kulikuwa na mavitu ya ajabu ajabu. Sasa nilivyotokea pale hivi akanitafutia kazi, nikaanza kuona watu. Sasa sijui watu wanatoka wapi.
Na wewe ulikuwa katika hali gani kwa kipindi hicho?
Sijui watu
Ulikuwa kama binadamu wa kawaida ama tofauti?
nilikuwa tofauti na mimi.
Tofauti yako ilikuwaje?
Nilikuwa mtu wa kugeuka geuka. Sasa tu alivyonibadilisha pale na yeye akabadilika, ndo akanitafutia ile kazi ya supermarket. Akaniambia huyu hapa ni mdogo wangu, naomba mumpe kazi afanye kazi, muda kidogo nitakuja kumchukua. Wakakubali wale watu, sijui aliwapiga upepo gani ndio maana wakakubali. Walivyokubali pale wakawa wananitesa sasa, wananitesa wananitesa. Akatokea usiku
Wanakutesa kwa kivipi?
wananitesa, yani wananyanyasa.
Ina maana ulipoachwa pale ulikaa kwa muda gani? Ama ndo ndani ya hiyo siku moja?
Nilikaa kama mwezi mmoja
Mwezi mmoja. Ukawa unafanya kazi gani?
ya kuuza, yani duka, yani duka supermarket. Yani maana ilikuwa ni duka kubwa la milango mingi mingi, yani ilikuwa ni duka kubwa.
Sasa
Nilikuwa sijui maana ya supermarket, wakawa wananiambia tu wewe uwe unakaribisha wateja, unawapa hivi vitu. Sasa wakawa wananitesa, chakula cha shida, afu chakula cha
yani kazi yako wewe ilikuwa ni nini pale? Kukaribisha wateja. Okay.
kukaribisha wateja. Alafu vyakula vile ambavyo mimi nilikuwa navitumia. Ndo maana tuligombana, nikawa nawaambia naombeni mimi vyakula hivi, vyakula sivitumiagi. Hivi vyakula sivitumiagi, nipeni vyakula vyangu. Ndo wakawa wanashangaa huyu ni mtu wa namna gani, wakawa wananitesa tesa, mara anataka kunifukuza. Akatokea yule mtu usiku, akawatokea, akawakamata, akaanza kuwapiga usiku, akawapiga. Alafu ile asubuhi akanitoa. Wakaamka, yani mlango walikuwa wamefunga kwa nje, kulikuwa na mlinzi kule getini. Wakashtukia tu mimi simo ndani. Yule mtu ameshanitoa, akanitoa mle ndani. Alivyonitoa mle ndani, akanishika mkono. Nikajiona tena nipo katika mazingira ya kutatanisha. Yani nipo hewani hewani, yani kwenye vumbi, kama vile kwenye mawingu mawingu. Akanipeleka. Alivyonipeleka akaniambia mimi siwezi kukutafutia tena kazi. Fanya ufanyalo, fimbo hii hapo utakacho utakiambia. Au pete hii hapa utaiambia utakacho. Na sisi hatupo mbali nawe.
Tupo pamoja na wewe, yani tupo pamoja na wewe, tunakuona matendo yote, lakini usije kudhubutu kutoa siri yetu hata siku moja. Tutakutoa uhai wako. Mtu yoyote ambaye atakayedhubutu kutoa siri zetu, kama ulikuwa unaishi vipi na sasa hivi ukoje, hautokaa tena katika kitengo hiki. Akaondoka yule mtu. Alivyoondoka sasa nikawa mimi sijitambui kama mimi ni mtu wa namna gani. Najiendea, lakini yote nayakumbuka. Bado hawajanifutia ile picha ya kuyakumbuka yale mambo. Siku zingine ndo wananifutiaga. Na kwa kabisa yani sifahamu ilikuwa kuwaje, nitokaje. Lakini sasa hivi siku zingine waga nakumbuka. Nikawa nakaa kwa watu kila sehemu naenda nakaa. Nakaa yani nakaa nikitaka kusafiri naingia kwa mtu ambaye ni mnene, ambaye yani ni mnene, naenda kukaa ndani yake.
Unaenda kukaa kwenye mwili wa mtu. Ulikuwa unawezaje kufanya hivyo?
Ni kwa sababu nilikuwa na uwezo wa tofauti wa ajabu. Unajigeuza, yani unaenda kukaa ndani ya huyo mtu, unasafiri. Ukifika kule unashuka, yani anashuka na wewe unatoka unaendelea na shughuli zako. Nilikuwa nikiendelea kukaa na maisha ya hivyo, nahangaika hangaika. Nguo nilikuwa sina nguo. Nguo nilikuwa yani nashtukia tu nimebadilisha nguo. Nilikuwa sijui kuoga, kama wanaogaga nilikuwa sijui. Nilikuwa napendelea kuvaa nguo nyekundu au nguo nyeupe na nguo nyeusi. Nguo za aina tatu, rangi tatu yani. Na viatu virefu, na nywele zangu zilikuwa ndefu mpaka zilikuwa zinatisha nywele zangu, na kucha zangu zilikuwa ndefu, na macho yangu yalikuwa ya ajabu ajabu ya kutisha. Yani
Sasa ina maana watu wengine pia walikuwa wanakuona kama ulivyokuwa, ama pengine walikuwa wanakuona wewe ni mtu wa kawaida? Watu walikuwa hawashtuki?
kuna wengine walikuwa wananiona wananishtukia. Hata hapa hapa Tabora wapo wananifahamu. Hata sasa hivi wakiniona wanaanza kuniambia, wewe umekuwaje sasa hivi, mbona zamani ulikuwa mtu wa ajabu ajabu? Nikawaambia ni neema ya Mungu. Mpaka leo hii nikikutana nao wananiulizaga. Walikuwa wananikimbiaga kwanza watu nikikutana nao njiani. Haikuona unakuja anabadilisha njia, aanza kukimbia. Ukimuuliza mbona unaogopa, anakimbia tu anaenda. Sasa nikaendelea kuishi katika maisha hayo ya kutembea tembea kila sehemu.
Kwa ulikuwa unatembea unaelekea sehemu gani, ama popote tu?
Popote tu, yani nilikuwa natembea popote tu. Yani nilikuwa natembea kwa kutumia kwa kujigeuza, unakuwa kama vile nyoka. Unageuka unakuwa nyoka, unakuwa unatembea. Unakuwa unatembea, unakuwa unatembea. Kama umekosa pana nilipa pa kuingia kulala, unajigeuza unakuwa nyoka. Unapenya kwenye mlango ambapo pana uwazi, unaingia. Kama hapa enei kupita ukiwa ukijigeuza ukawa nyoka wa mkubwa, unajigeuza unakuwa kadogo kadogo. Ndio unapenya unaingia ndani. Mle ndani. Ukiingia mle ndani unaenda kulala. Unalala mle, unawatesa, unawatesa, unawatesa. Alafu usiku wa saa 7 unaondoka.
Ulikuwa unawatesaje?
Yaani unawapiga, unawapiga, unawachukua. Yaani unawachukua afu unatoka nao. Unaanza tu kuwatesa, unawatembeza au unamchukua unamwambia nenda kaniletea mtu fulani, unifuatie. Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado ni mtu wa ajabu. Unamchukua unambadilisha ulimwengu alionao, unambadilishia. Yaani unambadilisha, anaenda kukuletea yule mtu. Au unamwambia nenda kanisababishia ajali sehemu fulani. Nenda hata Singida au Shelui, uende hata Igunga kule ukanisababishia ajali. Hasa hasa mimi nilikuwa napenda kusababisha ajali Igunga, Singida na Morogoro. Yaani sio ni mtu mmoja huyo huyo. Ni kila sehemu nitakapojisikia mimi, nitakapojisikia nifanye hii kazi. Sio siku moja, ni kila siku. Maana mimi nilikuwa ni mtu wa kutembea kila siku. Ilikuwa hamna kulala. Nilikuwa sijui kwanza maana ya kulala ni nini. Nilikuwa najua tu yani kila siku ni kazi. Kwanza huu mwanga ulinitesa sana baada ya kuja huku duniani. Ulinitesa sana mwanga. Nilikuwa najiuliza hiki ni nini? Ndio wakaniambia usiwe na wasiwasi, wewe tumekutenga, lakini haiji kutokea tukakuonyesha wazazi wako wako wapi.
Na chakula ulikuwa unakula?
Nilikuwa sili chakula cha aina yoyote. Yaani chakula changu nilikuwa nikisikia njaa nienda kusababisha ajali. Yaani mimi nilikuwa sipo kwenye kitengo cha kuchukua watoto. Ajali nitakayosababisha mtoto hafi. Anakufa tu mtu mzima. Mtoto anabaki. Ambaye alikuwa anasababisha ajali ya watoto ni Daudi, ambaye yule mwenzangu ambaye tulikuja naye. Mimi nikisababisha ajali naua mtu mkubwa, mtoto anabaki. Nachukua tayari damu, nikishashiba tayari na waacha hapo hapo. Inakuwa inasemekana kama vile ajali tu ya kawaida, kumbe nimesababisha mie. Unamgeuza driver au unambadilishia njia mbili au unampiga kama vile upofu kwenye macho, alafu ghafla anajikuta kama vile yani unambadilishia njia, kumbe ile njia uliombadilishia sio sahihi. Unambadilishia njia sio sahihi, anajikuta anaenda yeye anajua ni njia ya kawaida, anajikuta sasa unampelekea kwenye nanilia, kwenye madaraja makubwa au kwenye shimo. Tayari hapo tayari imekuwa imetokea ajali, tayari umekuwa umeshapata damu, damu ikimwagika ndio ilikuwa furaha yetu sisi. Lakini unaweza kaacha hiyo miili ukawa unajua tu ni miili ya kawaida, kumbe sio miili ya kawaida. Aidha umewabadilishia, umewawekea mavitu ya ajabu ajabu, lakini wewe umeshachukua gari zima na watu wake. Lakini unaweza kaacha hiyo miili ukawa unajua tu ni miili ya kawaida, kumbe sio miili ya kawaida. Aidha umewabadilishia, umewawekea mavitu ya ajabu ajabu, lakini wewe umeshachukua gari zima na watu wake, umeenda kuongeza taifa la Yani umechukua basi, yani gari zima zima na watu wake, tayari umeenda nao kuzimu na gari lote kwa ajili ya kuongeza taifa kule kuzimu.
Kivipi?
Unakuwa unawatuma watu wanaenda kuchukua kule watu wanaleta, tayari unakuwa unakuza taifa. Na kule kuzimu walinipenda sana kwa sababu nilikuwa na roho mbaya sana, nilikuwa nachukua yani watu kwa bila huruma. Ndio maana walinipenda, walinipa kile kitengo. Nikaendelea kuishi sasa katika maisha ya kuhangaika hangaika na hangaika hangaika kwa watu. Sasa nilijikuta sehemu moja nikawa kama vile yani binadamu akawa, afu nilikuwa napendelea sana kwenda kwenye makanisa.
Ulikuwa unaenda kufanya nini kanisani?
Hata sijui, yani nilikuwa napendelea tu, yani nilikuwa napendaga sana kuchukua watu wa makanisani ambao hawana imani, unawabeba.
Kwa hiyo ulikuwa unaingia kwenye kanisa unachukua watu mle kanisani.
Unaingia kabisa.
Ulikuwa unachukuaje?
Yani unawachukua watu, unaacha kama vile yani kama vile wapo, kumbe ushawachukua. Wale watu unawachukua, alafu wanaendelea kuwepo kama vile wapo, kumbe hawapo.
Yaani unamchukua mtu, unachukua ile nafsi yake, unachukua, unamwachia mwili tu pale.
Ehe, unamwachia mwili. Alafu anakuwa na mambo ya ajabu ajabu, kama alikuwa katibu wa kanisa basi anabadilika. Anakuwa wa ajabu ajabu, kumbe ameshachukuliwa yule. Yani mpaka tena maana kuna kitu walikigundua cha kurudisha. Umeona? Ndio maana siku hizi wanaomba wanamrudisha mtu aliyeibiwa. Unamchukua yani.
Kwa hiyo makanisa yoyote tu ulikuwa unaingia ama kulikuwa na makanisa ambayo ulikuwa unayapenda?
Kuna makanisa mengine yalikuwa hayaingiliki. Kuna makanisa mengine yalikuwa hayaingiliki.
Yalikuwa hayaingiliki. Yaani ukiingia unashindwa vipi labda?
Unanaswa tu kabisa. Mimi nishawahi kunaswa kwenye kanisa moja.
Ehe, ilikuwaje yani ulivyoenda hapo kanisani?
Niliendaga pale kwenye ile kanisa pale. Ndo nilikwama, lakini nilitoka na mtu. Nilivyofika pale nilijigeuza nikawa kama vile nyoka. Hata hivyo walitumia muda mrefu sana kugundua kama kuna nini pale madhabahuni. Nilifika nikajikunja kama nyoka, nikajificha mle chini ya madhabahu. Yaani pale waga kuna meza. Nikajificha pale chini ya madhabahu. Walikuwa wakiendelea kunanilia, wanasali na mimi nipo. Mchungaji kakaa kama hivi nilivyokaa mie. Chini ndo nipo nimekaa mie. Wanaongea, wanahubiri, nipo nimekaa. Ndo mtu mmoja alikuwa na imani, ndo akaanza kunena kwa lugha. Anaomba, anaomba, anasogea pale madhabahuni. Anaomba, anaomba. Ndo nilijikuta kama vile anataka kushindwa. Ndo akagundua kama kuna mtu hapa. Yaani kama vile kuna nyoka.
Nikajitokeza katikati ya watu nikiwa ni nyoka natembea. Alafu ghafla nilivyotokezea pale nikiwa ni nyoka, nikaenda kuingia kwenye mwili wa mtu. Nilivyoingia kwenye mwili wa mtu,